Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukisikia hiyo sauti jua kabisa Middle Simba yuko hewani muda huu. Ebane, kwanza kabisa naomba nianze kwa kumuuliza Siri kwa sababu Siri ndo habari ya mjini right now. Hello Siri, tukiachana na show ya Wasafi tumewasha na Tigo kule jijini Arusha iliyofanyika Jumamosi, ni matukio gani mengine ambayo yametrend mitandaoni na mtaani pia siku mbili hizi? Naomba Siri unijibu kwa lugha ya Kiswahili.
According to swali ambalo umeliuliza, matukio mengine ukiachana na Wasafi tumewasha na Tigo Tour ya huko Arusha ni Alikiba, msanii wa muziki wa Bongo Flava, kuwa jikoni kuwapikia chakula mashabiki zake, na mashabiki zake wategemee ngoma mpya siku za hivi karibuni kutoka kwa Alikiba. Harmonize Rajab Abdul Kahali kudai kwamba ukimwona yuko jukwaani anatumbuiza, jua kabisa amelipwa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 57 sawa na dola za Kimarekani 25,000. Maajabu ya ngoma ya Wa kutoka kwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, Grand Mopao Mokonzi, Bosi ya Mboka kutoka huko DR Congo. Wa na maajabu yake imeendelea kufanya maajabu ambayo watu wengi hawakuyategemea.
Huyo ni Siri wa Buza au Siri wa wapi huyo? Aha, asante sana Siri, ametujuza baadhi ya matukio ambayo yana trend mitandaoni na mtaani pia, ukiachilia mbali show kubwa ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha, kulifana kweli kweli. Ebane, umeambiwa kwamba Alikiba yuko jikoni anaandaa mzigo mpya, anaandalia chakula mashabiki zake. Right now mashabiki zake wamekaa mkao wa kula, so tegemeeni kusikia ngoma mpya kutoka kwa Alikiba. We don't know, sijui itakuwa ya kufungia mwaka, sijui itakuwa ya kufungulia mwaka, hatujui. Endeleeni kusubiria, tutawajuza soon as tutakapopata habari. Kingine tumejuzwa ni swala la Harmonize, lakini kwanza kabisa naomba niwajuze tu kwamba hali yangu si nzuri kiafya, ninasumbuliwa na maradhi hapa na pale, japo naendelea vizuri kabisa. Kama umeisikiliza vizuri sauti yangu utagundua nasumbuliwa na mafua, na haya nimetoka nayo huko jijini Arusha baada ya kutoka Kahama, tukarudi Dar es Salaam, tumetoka Mbeya pia tumerudi Dar es Salaam. Kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba unapata habari zile ambazo ulikuwa unastahili kuzipata, so zilikuwa zinaenda kufuatwa huko ambako zinapatikana. Kahama ya Wasafi tumewasha na Tigo Tour, nenda kufuata kule Kahama. Nimerudi, hali yangu ya kiafya ilikuwa sio nzuri, lakini nimeenda Arusha pia hivyo hivyo nikiwa naumwa, nimerudi naona hali sio nzuri tena, nasumbuliwa na mafua ya hapa na pale, vijioma vya hapa na pale, lakini kwa maombi yenu nahisi nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida punde si punde. Nendeni kuniombea jamani, niweze kurejea kwenye hali yangu ya kawaida. So kuna hilo tukio la Alikiba kuachia ngoma as soon as possible, anaenda kuachia mzigo mpya. Hatujui ngoma itaitwaje, endeleeni kusubiria, tutawajuza. Lakini swala lingine ni swala la Harmonize kudai kwamba ukimuona yuko stejini anatumbuiza, jua kabisa kalipwa dola 25,000 za Kimarekani sawa na milioni 57, zaidi ya milioni 57 za Kitanzania. Kitu ambacho watu wengi wamekipinga vilivyo. Swala lingine ni Wa na maajabu yake. Wa imeendelea kufanya maajabu ambayo watu wengi hawakuyategemea. Na MR EAZI, msanii mkubwa sana kutoka huko nchini Nigeria, amemnyoshea Diamond Platnumz mikono na kumuita King, no more talk, hakuna haja ya kuongea ongea sana. Diamond Platnumz ndo mfalme wa muziki. Hapa haja specify kwamba ni nchini Tanzania, East Africa au Afrika nzima kwa ujumla. MR EAZI akarudi na kusema tena Simba forever. So kuna taarifa nyingi zimetrend mitandaoni, lakini mimi nitakujuza hizi za hawa wasanii watatu. Tuanze na hili swala la Harmonize kudai kwamba ukimwona tu yuko stejini basi jua amelipwa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 57. Mimi nakusomea tu comment za watu nione wao wanachukuliaje. Je, wanahisi ni kweli au uongo uongo? Tuanze na huyu anaitwa Rama, anasema kwamba aache uongo. So jamaa anasema Harmonize bana aache uongo, milioni 57 alipwe na nani? Naona wengi hapa wanaweka emoji tu za kucheka, yani wanacheka, huenda hawaamini kitu ambacho Harmonize amekisema kwamba ukimuona amepanda kwenye stage basi jua kabisa kalipwa milioni 57, kitu ambacho watu wengi naona wamekipinga na kuona ni uongo. Aliongea wakati alipoenda kumback up Master KG kwenye show yake. Alisema pale kwamba ukimuona yuko stejini anatumbuiza basi jua kabisa amelipwa dola 25,000 za Kimarekani sawa na milioni 57 za Kitanzania. Taarifa ambazo watu wengi naona wamemshambulia na kuona ni muongo na hazina ukweli wowote ule. So ni moja kati ya taarifa ambazo zimetrend sana wiki hii, lakini kingine ni appreciation ambayo ameonyesha MR EAZI kutoka nchini Nigeria baada ya Diamond Platnumz kuposti, ilikuwa ni screenshot ile inayoonyesha video ya ngoma yake ya Wa kufikisha idadi ya views milioni 14 within a week. Ilifikisha ndani ya wiki moja na siku kadhaa hivi, ilikuwa haijabadilika na kuandika 2 weeks. So akaiposti na kuandika caption ifuatayo: imagine 14 millions within a week, oh my god. Mr EAZI akaja na kusema kwamba no long talk, you are a king. Akasema pia Mr EAZI, akasema pia Simba forever. Kwa wale ambao hawamjui vizuri Mr EAZI, jamani, Mr EAZI ndiye aliyemtoa Joeboy. Joeboy ni msanii ambaye yuko chini ya Mr EAZI na wasanii wengine kadha wa kadha kibao ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha Afrobeats hapa barani Afrika, na yeye pia ana mawe yake mazito sana na ni msanii mkubwa sana hapa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. So amekubali balaa la ngoma ya Wa na kumuita Diamond Platnumz mfalme. Hapa haja specify na kusema kwamba ni mfalme wa wapi, East Africa au Afrika nzima kwa ujumla, lakini anajua mwenyewe alikuwa anamaanisha ni mfalme wa wapi. Kingine ni Alikiba kuja na ngoma mpya As I Told You Before. Ni baadhi ya matukio ambayo yametrend sana mitandaoni wiki hii, na naomba kusoma maoni yako sasa. Mimi always waga nafurahi kupata maoni kutoka kwako. Wewe unaonaje taarifa za Harmonize kudai kwamba ukimwona akiwa kwenye stage jua kabisa kalipwa milioni 57 na zaidi za Kitanzania, lakini pia Diamond Platnumz kuitwa mfalme na Mr EAZI kumnyoshea mikono kwa kiki ambacho anaendelea kukifanya kupitia ngoma yake ya Wa inaendelea kukimbia, ni kama ina miguu vile inakimbia, sio mchezo. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section, na kuacha hapa na bonge moja la show ambalo Diamond Platnumz alifanya kule Arusha. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.
Mwenye sia kaza kanibas, sauti tamu ya Barnabas, jina na heshima kasrika all star canvas. Popote ndani na kuonaki askari, ibiko gwanda na silaha na mstari. Si nimechana jamani eh? Bani boy. Nani ambaye msichana?
Anasema anachana toka kitambo. Mimi ni mtoto wa baba halali, sio mtoto wa baba wa kambo. King of freestyle, na anachukua kama samaki kwenye chambo. Inakuwaje unakuja stejini na mabuti kama mgambo?
Bwana mdogo namuona ananivuta maji marefu kwenye freestyle zake akanipiga. Na huko mimi siji. Huyu mtoto ndio alishinda mambo ya freestyle. Kwa hiyo hata natafute pointi tatu, sitaki mambo ya freestyle.
Kibatari ya kiwaki bila utambi.
Kamwe.
Simshangaa mlevu wa mademu wa mwana mvuta bangi.
Kamwe.
Na mshangaa yule dada mwenye maziwa hapo anakunywa chai ya rangi.
Alafu anakunywa chai ya rangi.
Koboa koboa. Koboa koboa. Mmechoka? Mnaweza mkapiga makofi 20? Mnaweza mkapiga makofi 20? Mnaweza mkapiga makofi 20? Sasa sikia, ambaye amekuja hapa anapenda Wasafi, tutakachomwambia atafanya. Wachawi wote hawatafanya. Sasa kama unapenda Wasafi, kama unapenda chama la wana, weka mikono miwili juu.
Na kama sio mchawi, weka mikono miwili tuone.
Weka mikono miwili juu. Weka. Wachawi wote hawatapiga. Weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili juu. Tunapiga makofi 10 kwa ajili ya shukrani. Twende.
Asiyecheza atoke, asiyecheza, asiyecheza, asiyecheza.
Toke.
Acha ngoja kwanza. Sipati mizuka, mna mizuka kweli? Mna mizuka?
Wamechoka. Wamechoka.
Kuna mizuka?
Wamechoka.
Kuna mashabiki wa Simba.